Kwa mara ya kwanza amewataka vijana wa GenZ kuendelea kupigania haki zao bila uoga. Uhuru amesema kuwa vijana ndiyo sauti ya kesho na wana jukumu la kushinikiza mabadiliko ya kijamii kwa bidii na udhabiti bila kuogopa yeyote. Rais Kenyatta ambaye alikuwa akihutubia waombolezaji wakati wa mazishi ya binamu yake hapa jijini Nairobi, amewahimiza vijana wa kizazi kipya kuchukua nafasi yao kama viongozi wa kesho. Aidha, ameahidi kuwaunga mkono katika juhudi zao za kutetea haki zao na kuleta maendeleo katika jamii.
Ni miaka 3 tangu Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta kufunga virago vyake na kustaafu, huku maisha yake ya baadaye yakiwa ya kimya kwa muda mrefu. Lakini leo Uhuru amerejea kwa kishindo, akiwataka vijana wa kizazi cha GenZ kutawala, akiwapa nguvu kwa mara nyingine tena.
Sijui mumeogopeshwa, sijui even you gina, ninaona rudi uingie hii. MaGen Z nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana. Sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi?
Rais huyo wa zamani akizua mjadala amewahakikishia vijana wa GenZ kuwa yuko pamoja nao bila kuyumba, akiwahimiza kupigania haki zao.
But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni haki ze. Yeah, sio kukaa tu munaogopa.
Rais Kenyatta ameonekana kukinzana na matarajio ya wengi, hasa baada ya kupigia debe mawaziri wapya watatu walioteuliwa na kuapishwa na Rais William Ruto hii leo. Mawaziri hao ni Mutahi Kagwe, William Kabogo na Lee Kinyanjui ambao wengi wanaamini kuwa wandani wake wa kisiasa. Rais huyo wa zamani alikuwa akizungumza katika hafla ya mazishi ya binamu yake marehemu Kibathi Muigai. Alisisitiza kuwa vijana wa GenZ wasinyamaze huku ndoto zao zikiendelea kusalia kitendawili. Shinikizo la vijana wa GenZ lilianza rasmi Juni mwaka jana na limeendelea kuwa mada nzito hadi sasa, likishinikiza serikali ya Kenya Kwanza kuzingatia matakwa yao. Lennox Sengre, Runinga ya TV47, Nairobi.